La Ziwa limeanza katika kaunti ya Busia, huku kaunti kwenye muungano huo zikihimizwa kuwezesha utoshelezo wa chakula na mikakati ya kukabili mabadiliko ya hali ya anga. Naibu mwenyekiti wa muungano huo, gavana wa kaunti ya Bungoma Ken Lusaka, anasema eneo zima la Ziwa Victoria linajivunia ardhi yenye rutuba na kwa ajili ya kilimo, mvua ya kutosha na hali ya mazingira ambayo inawahakikishia wakazi uzalishaji wa chakula cha kutosha. Kauli hiyo imesisitizwa na gavana wa Busia Paul Otuoma, ambaye anasema kwamba eneo hilo lina uwezo wa kulilisha taifa zima iwapo kutakuwapo na mikakati mwafaka ya kuhakikisha kwamba utoshelezo wa chakula unafanikishwa nchini.
Agriculture, the way we have done it, we cannot continue to be hunter-gatherers. There are times when we are producing plenty, but there are also times when we don't have. How do we take care when we are producing plenty? Again, it comes in that nearly sometimes more than 50% of what we are producing goes into what we call post-harvest losses.
And one of the issues that we are talking about, even as a lake region, is renewable energy. How can we use renewable energy even to address issues of agriculture? Because, for example, Nzoia pays about 10 million every month on electricity bills. But if they were to use solar energy, it will come to about 2 million. That will completely reduce the cost of production.
We have addressed ourselves to the issues of water. That is really vital and very key. A program that will expand to the entire region on how we are going to address ourselves on expansion of not just water resources, but quality water for our people.
Mamlaka ya kitaifa ya barabara